Jioni ya leo Kenya inaomboleza mwanasoka aliyevuma Joe Kadenge aliyefariki leo akiwa na umri wa miaka 84.
Kadenge amefariki baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Na Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kumuomboleza mwanasoka huyo aliyetikisa wavu miaka ya 70 hadi 90 alipokuwa mchezaji nyota wa Harambee Stars na AFC Leopards.
Bernard Ndong na taarifa zaidi.
Joe Kadenge ni mchezaji ambaye jina lake lilikuwa katika vinywa vya mashabiki wa soka katika enzi za miaka za 60 wakati alipoichezea Baluya United na vilevile timu ya taifa Harambee Stars.
Anybody who lives in Kenya will remember that Kadenge na Mpira is a slogan that was famous for anybody, any upcoming star will remember Kadenge na Mpira.
Kadenge ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 84 amefariki baada ya kuugua kwa muda. Alikuwa miongoni mwa wanamichezo waliobobea ambao waliwapa wachezaji wa sasa motisha kujitosa katika ulingo wa kandanda. Kadenge alijipata katika nyadhifa tofauti kwenye mchezo wa kandanda na kuna wakati alikuwa kiongozi wa Harambee Stars mwaka wa 2002. Mwanakabumbu huyu aliyepata sifa kama mchezaji mwenye umaarufu wa kuchenga alipata mshtuko wa moyo mapema mwaka huu hadi wakati fulani Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret Kenyatta walimtembelea kwake nyumbani Mariakani alipokuwa akipata nafuu. Kifo chake ni pigo kwa familia yake, haswa watoto wake ambao walimwenzi.
Babangu tumemlose, alikuwa great man and then I know everybody anamjua, so tumeacha gap kubwa sana. Sijui tutatoa hiyo gap wapi, lakini tumeacha gap kubwa sana.
Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga, Rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa ni miongoni mwa wale ambao wametuma risala zao za rambirambi kwa familia ya marehemu Kadenge aliyevua rasmi jezi lake duniani. Bernard Ndong, runinga ya Citizen, Nairobi.